Tuzo za TMA zimemalizika hapo juzi na kuweza kukamilisha basi lile jambo lao ambalo wamekuwa wakilitangaza kwa muda mrefu, na tokea mwanzo kuwa katika categories mbalimbali tumekuwa tukifahamishana kwamba kutakuwa na hili, kutakuwa na hili na vitu vingine kama hivyo. Hatimaye siku yenyewe ilifika na wasanii mbalimbali wakaweza kupata tuzo, lakini surprising enough ni kwamba wasanii wote wakubwa waliweza kupata tuzo, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukianza na Diamond ameweza kupata tuzo ya video, I mean, muziki, mwanamuziki bora wa dansi wa mwaka, lakini Zuchu amekuwa na wimbo bora wa mwaka, lakini pia amekuwa msanii bora wa kike wa mwaka, lakini Nandy pia amechukua tuzo katika kategori ambayo ilitajwa pale. So tunaweza tukaona tukizichambua hizi tuzo, usimwache pia Harmonize amechukua wimbo bora wa mwaka. Kwa hivyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wamebalance. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hawa TMA wameweza kutengeneza mfumo ambao utawawezesha wasanii wote majanti kuweza kupata tuzo ili kuepusha migogoro na migongano ya hapa na pale. Na kitu ambacho nimekipenda pia, watu wamekuwa wakikabidhiana tuzo mbalimbali. Nimemuona Mheshimiwa Babu Tale ambaye ni meneja pale WCB, meneja msanii mkubwa Diamond, lakini ameweza kumkabidhi tuzo Harmonize. Kwa hiyo tuzo ile ya wimbo bora wa mwaka ambao ni Single Again, ambayo of course ili deserve kuwa ngoma bora ya mwaka, naweza nikasema ni wimbo ambao ulienda sana, ulienda viral mno, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zilipendwa sana kwa mwaka wa jana, naweza nikasema. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba na ilikuwa inapambana na nyimbo kama Enjoy, ilikuwa inapambana na nyimbo kama Sumu ya Alikiba, lakini ilikuwa inapambana na nyimbo kama Shoo ya Diamond. So wewe unaweza ukaona ni ilikuwa easy kiasi gani kwa ngoma ile kuweza kuchukua ile tuzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda, watu wamezingatia weledi mzuri kwamba hii tuzo inastahili kwenda kwa msanii fulani, basi alipata. Kwa hivyo ukisikiliza interview ambayo Babu Tale ameifanya, ameweza kuzungumza very positive kwamba waandaaji wamezingatia vigezo, kila mtu ambaye amepata tuzo amestahili. Lakini pia kuna msanii kama Rayvanny aliweza kuikataa tuzo hadharani kupitia mitandao mbalimbali, lakini pia kuna msanii kama Mbosso pia ameweza kukosa, lakini pia Lava Lava, lakini wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini kuna ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hivyo Lava Lava aliweza kufanya vizuri na wimbo wa Tajiri ambao ulitrend sana kipindi kile nakumbuka. Lakini pia Mbosso aliweza kutrend na Selemani We, moja kati ya ngoma ambazo zilitrend mno na zilipendwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni waliokosa wana deserve kupata, lakini waliopata wali deserve zaidi kupata, kama ambavyo maneno ya Babu Tale yalizungumza. Kwa hivyo generally tuzo zimekwisha, wasanii wajipange tena upya kuweza kufanya kazi ambazo zitaonekana na zitapewa kipaumbele katika tuzo zijazo. Tuzo ni kitu ambacho ni cha heshima na kinampa mtu confidence ya kufanya kazi vizuri zaidi ya pale ambapo amefanya mwanzoni. So mimi ni kuachie wewe, unafikiri nani ambaye alipaswa kupata tuzo au ni kategori gani ambayo ilibidi iongezwe pale ili msanii huyo aweze kupata tuzo? Kutokana kwamba wasanii walikuwa ni wengi, lakini categories pia zilikuwa chache sana. Ukizingatia kuna wasanii ambao kama wanahitaji hivi category ambazo zinahitajika. Ukimzungumzia mtu kama Jay, ukimzungumzia mtu kama Mbosso, ni wasanii ambao nafikiri wanahitaji kategori yao. Wewe unawazungumziaje hili jambo? Dondosha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hii ni NTV. Bye bye.